Cha msingi wamesema kwamba wameamua kwamba hawataacha tofauti zao ama enzi zao katika kisiasa iwe ndo wakati ambako taifa la Kenya lilisambaratika, kwa Kiingereza failed state. Taarifa nzito kabisa, na wamesema kwamba uhasama baina yao, uhasama wa mirengo yao ambao imetishia umoja na utangamano wa kitaifa unakoma hapa hii leo na kuanzia sasa. Na nilivyokueleza, Raila Odinga hakuwa ameandamana na vinara wenzake katika muungano wa NASA. Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na naibu wake William Ruto, ishara kwamba ilikuwa ni viongozi hawa wawili. Sadfa ni kwamba wote wawili ni wana wa rais wa ama kina baba waanzilishi wa taifa la Kenya, yani ukipenda founding fathers of the nation. Uhuru Kenyatta akiwa mwanawe Jomo Kenyatta, Raila Odinga akiwa mwanawe Jaramogi, wawili ambao ndo walikuwa rais wa kwanza wa taifa la Kenya na makamu wa rais wa kwanza wa taifa la Kenya, ambao tofauti zao za kisiasa ziliumbisha taifa kwa kina, na vile vile wanao enzi zao katika kisiasa, tofauti zao vile vile zimeweza kuyumbisha taifa na kutingiza misingi ya taifa. Na sasa wamesema kwamba hawatakubali utawala wao ama enzi zao kwenye siasa kuweza kuzilumbisha taifa zaidi. Najua kwamba Wambua, pengine unakaribia kukamilisha awamu yako ya leo mashinani, kwa hivyo huenda nitaweza kutamatisha kwa sasa ili nirejeshe kwako uweze kufunganya virago, tukijiandaa pengine kwa taarifa zaidi na kuweza kupata mengi zaidi hapo mwendo wa saa 7. Kutoka jumba la Harambee, jina langu ni Duncan Khaemba, kwako Wambua.